Mheshimiwa Salasya ambaye yuko ndani ya Nakuru, kuunganisha vijana wote wa Nakuru, kuunganisha wamama wote wa Nakuru, kuunganisha kina baba wote wa Nakuru ili tuende safari moja na Gen Z. Pokeeni salamu ya Salasya ya kuongoza Gen Z Kenya mzima. Twende DJ.
Nakuru we, vijana power. Bas, leo tuko hapa Nakuru, tuko na safari ya kuhamasisha vijana pamoja. Na mimi nilikuwa mkaaji hapa Nakuru, pale inaitwa Bangladesh Bara. So pale ndio nilikuwa nasoma pale Town Campus na nikakuwa pale student leader. Nilikuwa nakuja nachukua watoto pale Bondeni, tunaenda pale asante. Nachukua pale watoto Bondeni, tunaenda pale Kenyatta. Wala wanaweza kumbuka nilikuwanga pale. Na tena fanya mimi ni kuanza kuzunguka ni kuhamasisha vijana wetu ili ya kwamba vijana tupendane. Na unajua vijana wako na mashida mingi sana. Shida ya kwanza ni kazi. Na unajua mimi nimejifunza kitu kimoja, na ule ulikuwa uongozi wa Moi. Na wakati nilikuwa huo wakati wa Moi, ukifuatilia historia, aliangazia mambo ya industrialization. Ndio ulikuwa unaona makampuni zetu zilikuwa zinafanya kazi. Makampuni kama zile za kina Eveready, zile za kutengeneza mambo ya yote zilikuwa hapa. Hatukuwa tuna import kitu chochote kutoka nje. Asante sana. Hiyo ndio imefanya nikasema lazima kuanza kuhamasisha vijana na tudumishe, kwa sababu ukiangalia vijana, huwezi pata mama ameenda kuvunja duka, huwezi pata mama ameiba pikipiki ya mtu, huwezi pata mzee ameenda kuvunja duka ya mtu, lakini ni sisi vijana ambao tuna involve kwa haya maneno. Hiyo ndio fanya niweze kuhamasisha vijana tupendane. Ukiona mwenzako maybe amejiinvolve kwa mkono mrefu, tunaweza muongelesha kama vijana ili ya kwamba watu wa Kaptembwa hapa wakuwe na amani, kwa sababu nothing comes on a silver plate. Na mimi nilichaguliwa kama sina chochote, na wakati nilichaguliwa hivyo ni kwa sababu nilifanya bidii sana. So nataka vijana tukuwe na bidii kwa maisha, alafu na pia tupunguze mambo ya pombe kidogo, ili ya kwamba tukuwe responsible people, si ndio? Alafu muhimu sana kuambia wale ambao wako sasa, serikali ambayo iko itafute, watusiambie watoto wetu waenda kufia kule Saudia. Watoto wetu wasichana wanakufia kule Saudia kwa sababu hakuna kazi hapa. Ndio hiyo ndio maana nataka serikali ambayo inakuja ikuwe ni serikali ambayo inaweza kufanya mambo ya industrialization, si ndio? Na inawezekana. Na mimi kama Peter Salasya niko hapa, mimi nauliza, unajua mimi niko kama ule mtu alikuwa amedharauliwa. Wakati nilikuwa natafuta kiti cha ubunge, nilikuwa na mashida mingi sana. Shida ya kwanza, sina bibi, sina mtoto, sina nyumba, sina chochote. Lakini nilikuwa na vision ya kwamba nikichaguliwa nitakuwa kiongozi mzuri. Hiyo ndio sasa imenipatia nafasi ya kuunganisha vijana wote wa Kenya ili ya kwamba ikifika 2027 tukuwe na sauti moja. Sisi vijana ndo tumeachia wamama kazi ya kuchagua viongozi. Ndio na ikifika na sisi ndio tuko na matatizo mingi. Sasa nataka tushike IDs, na wakati jopo la IEBC inaenda kutengenezwa, to make sure kwamba tumeregister kura zetu, ili ya kwamba ikifika 2027 we must demonstrate that we want the leaders who can stand in the gap. Na kando na hiyo, mimi juzi nimeona kule Burkina Faso kumekuwa na ule anaitwa Traore. Traore ni kijana mdogo na miaka 33. Mimi 2027 nitakuwa na miaka 35, naingiza 35. Sasa kama wataselect na vijana mseme mnataka kijana mwenzenu, mimi nita sacrifice kitu na tuende mbele, kwa sababu kama masomo tunayo, kama mipango tunayo. Sasa nyinyi watu wa Nakuru hamwezi tukaenda kupangwa kila wakati, lakini muhimu sana tudumishe amani, tupendane, tusiseme.
Nini? Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa sisi wote. Kama uchumi ni mzuri, ni mzuri kwa sisi sote. And that is why we must speak as one people, not knowing that huyu ni wa ile, wale ni wa ile. Huwa wanasema jirani huletwa na Mwenyezi Mungu na marafiki watu utafuta. Sasa sisi ni majirani, wewe upende jirani wako, na ili ya kwamba ikifika huko mbele tutengeneze uchumi hapa. Na mimi nataka niulize watu wa Nakuru wa Kaptembwa, mnaniruhusu niunganishe vijana? Niunganishe vijana wa Nakuru? Niunganishe vijana wa Nairobi? Mpaka kote kote Kenya, si ndio? Asanteni sana, Mungu akabariki.
Tumeamua kujituma. Karibu sana Mheshimiwa Salasya, karibu Nakuru, na tunaomba utembee tena. Mimi 2027 I'll be vying for MCA Shabab Ward 2027. Kijana na kazi. Si mmekaribisha Salasya arudi tena? Wapi makofi yake? Na bado tunawakumbusha mheshimiwa wetu Arama anafanya kazi. 2027 tumkumbuke kama MP, ametupigania kama vijana, si ni kweli? Na tunasema ukiona Arama, ukiona Arama, asanteni. Mimi nasoma Shabab MCA 2027.
Wenu hapo Nakuru Town West. Nafurahia tena kuona rais arudi tena na arudi pamoja.
Gen Z mupo? Mumeona PK? Mumefurahia? Mumeona Okanga? Mumefurahia? Niendelee kuwa hapo upinzani? Niendelee kufinya? Nifinye? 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 Nakuru oye! Nakuru ria! Nakuru tibu! Mimi sina mambo mengi. Niko hapa na kiongozi Salasya ambaye amenisaidia, ameniletea kitanda kule nyumbani, akajenga nyumba. Sasa mimi ni kuweka tu ndani. Jambo la pili, huyu kijana ambaye mnamuona hapa anaweza kuwa kama Adamu Traore. Mnajua Traore? Mnamjua? Mnajua Adamu Traore? Si mnaona venye anafanya kazi Burkina Faso? Sasa ninyi majenzi, uongozi iko kwa mikono yetu. Hawa wazee wakuja watujoin, na kama hawataki kutujoin sisi hatutawajoin, na uongozi ni yetu. PK oye! PK oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, pokeeni salamu ya Salasya ya kuunganisha vijana wote Kenya mzima, kuunganisha vijana wote wa Nakuru County. Mheshimiwa Salasya yuko hapa Nakuru siku mbili kuunganisha wamama wa biashara, kuunganisha wanajua kali, kuunganisha kina baba, kuunganisha vijana wote Kenya mzima. Na hii ni safari ya Mheshimiwa Salasya ambaye ameanzisha. Pokea salamu yake akiwa na msafara mkubwa mkubwa ndani ya Nakuru kuunganisha wakaazi wote, vijana wote, wamama wote wa biashara, wanajua kali wote, ambapo Mheshimiwa Salasya ameanza safari hiyo vuguvugu la kuweka watu wote wa Kenya mahali pamoja, ili pia vijana pia wakuwe katika uongozi. Pokeeni salamu ya Salasya tukiendelea. Kumbuka ni msafara mkubwa ambao unaongozwa na Gen Z, kiongozi wao Mheshimiwa Salasya ambaye yuko ndani ya Nakuru kuunganisha vijana wote wa Nakuru.
Kuunganisha wamama wote wa Nakuru, kuunganisha kina baba wote wa Nakuru ili tuende safari moja na Gen Z. Pokeeni salamu ya Salasya ya kuongoza Gen Z Kenya mzima. Twende DJ. Haya, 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 haya. Huu ni msafara wa Mheshimiwa Salasya, mjumbe wa Mumias East ambaye yuko ndani ya Nakuru siku mbili. Salasya yuko ndani ya Nakuru kuweza kuunganisha. Asimame hapa. Asimame.